Nikukaribishe karibu sana rafiki. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Ndindi. Tumekuwa na wakati wa kumsikiliza Ndindi katika safari ya maisha yake. Basi nikukaribishe leo tusonge mbele. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Ndindi alipata nafasi ya kutueleza tayari amefika hatua ya kukaa na baba. Lengo ni kukaa zaidi karibu na mzee kwa sababu ya mambo magumu mazito waliyoyapitia. Ndindi anatueleza haya akiamini kwamba ziko familia, wako watu, wako kina baba, pengine wako kwenye nyumba zao, lakini ndani ya mioyo yao kuna mambo mazito ya siri wanaficha. Wanaficha ndoa, wanaficha mahusiano, au pengine wanaficha vitu vya siri, lakini baadaye vitu vinakuja kutokea vikubwa kama hivi. Ndiyo, Ndindi anasema tulipata wakati wa kukaa na baba, nyakati zikasonga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanyia sasa kumfahamu baba yetu. Hili ni jambo la baraka. Ndindi anasema kuna siku nilipata nafasi ya kuzungumza na Robert na kumweleza sasa ni wakati umefika wa kukaa karibu na baba yetu, tukae naye karibu, tusimtenge. Pamoja na yote yaliyotokea, huyu ni baba yetu, ndio Mungu ametupa, na tuko na baba sasa, maana mama hayupo. Ndindi anasema sasa mimi ni kijana mkubwa, nina wadogo zangu, yuko Robert, yuko Rosie. Ndindi anasema mwanzo ambao tumeanzishwa familia hii wote tukapata nafasi sasa hivi ya kumcha Mungu, kwa sababu ndipo tulipoponea. Ndindi anasema nyakati zikasonga na mimi nikarudi katika majukumu, yani mimi Ndindi nazungumza, nikarudi Moshi kuendelea na majukumu mengine, na sasa nimefika, nimepata sehemu ya kuishi. Ndindi anasema ni neema, yani kitu ambacho tunamtanguliza Mungu siku zote kinakuwa ni cha baraka. Ndindi anasema hata ndugu yangu Robert alipoteza wakati sana, alipoteza na kazi, lakini ikapatikana, tukapata kazi. Ndindi anasema kwa sababu wote ni vijana ambao hatujaoa, Ndindi anasema basi tulitafuta nyumba, ndio tulitafuta nyumba moja ambayo tutakuwa tunalipa kodi ili tuweze kuishi kama familia. Yaani nyumba hii tutaishi mimi, Robert na baba yetu, lakini pia na mdogo wetu anapofika anapata wakati wa kuja kukaa hapa ili tuweze kuishi pamoja, yani Rosie. Ndindi anasema maisha kasonga mbele, tunamshukuru Mungu, tunapata chochote, tunapata chakula, lakini pia tunapata kuishi kwa sababu tu tunaishi kwa upendo, na Mungu tumeona akitubariki kila siku, Mungu akitupa baraka kila siku. Ndindi anasema nyakati zikasonga na taratibu Rosie ilikotokea neema, ndugu wetu Rosie akapata mchumba, ndio akapata mwanaume ambaye ni rahisi sasa, akasema ndio wa kwake sahihi kwenye maisha yake. Tuko na baba yetu hapa. Ndindi anasema baba alimpa baraka zote, ni mipango taratibu zikafanyika, ndugu wetu Rosie akaolewa. Kwetu ni baraka na ni jambo jema. Ndindi anasema huwezi amini, vitu sasa hivi vinafunguka sana, kweli tunaziona baraka. Ndindi anasema nitasema kitu pengine ni jambo ambalo watu wanapaswa kujifunza. Ndindi anasema mimi ni kijana na ni mkubwa na ni wa kwanza kuzaliwa, na kwa sababu hivi basi Kuna mambo na umri unakimbia. Ndindi anasema katika shughuli zangu na mimi Mungu alinibariki binti, alinibariki mwanamke ambaye nilimpenda sana, tumependana sana. Na kwa sababu mimi ni kijana ambaye kwa mara nyingi sana sikuwa nipo kwenye mahusiano kutokana na matatizo. Wakati naamka najipanga kwenye kazi, ilitokea matatizo ya kifamilia ambayo nimeyasimulia hapo nyuma. Kwa hiyo muda mrefu wa kukaa na kuwasoma zaidi wanawake, Ndindi anasema sikuwa nimepata mwanamke aliyetokea kwenye maisha yangu ambapo moyo wangu umempenda katika majukumu haya ya kazi. Ndindi anasema ndipo nilipokutana na mwanamke huyu kwenye maisha yangu. Ndindi anasema ilifika hatua tukatambulishana kwa maana kumleta nyumbani, baba akapata nafasi ya kumuona. Ndindi anasema naikumbuka sana siku hii, naikumbuka. Niko hapa kushare maisha yangu yale ambayo nimeyapitia. Ndindi anasema nilipomsindikiza huyu mwanamke, nilipotoka, niliporudi tu, Ndindi anasema baba aliniambia kitu. Akaniambia, Ndindi, nimemuona huyu mwanamke, lakini mimi Ndindi sijabarikiwa naye. Sioni kama kuna hatua ipo. Yaani mpo mtapiga hatua, lakini ni mambo ya hapa hapa tu. Maono sioni kama yapo kwa huyu mwanamke. Ndindi anasema nilishtuka, nikamwambia baba, mbona kwa Rozi alipoleta mwanaume wake hukuzungumza sentensi hizo na akafunga ndoa? Kwa nini kwangu? Baba una kinyongo na mimi bado? Baba una chuki na mimi? Baba una chuki na sisi? Kwa nini mimi kijana wako, mimi mkubwa kabisa, hutamki baraka, hutamki maneno mazuri kwa mwanamke wangu uliyempenda? Ndindi anasema nilizungumza maneno yote yakanitoka, lakini baba yangu akaniambia, mimi nimekaa na wanawake wengi kabla hata mama yenu, nimepita kwenye matatizo hivi hivi, watu walikuwa wanasema, sikuwasikiliza, niliongozwa na hisia. Ndindi, wewe ni kijana wangu, Usiongozwe zaidi na hisia, pia angalia, nenda pia kwa akili. Ndio wao wanakuja tu, wapo. Ukifanya kazi yako vizuri, ukiwa na maisha mazuri na ukitulia, ukiwa na utulivu kwenye kuchagua, utampata mwanamke mzuri mzuri kabisa. Hao wapo Ndindi. Usikwende spidi spidi. Wewe ni kaka wa familia. Ukianguka Robert ataanguka. Mtoe Rozi, Rozi tayari ameingia kwenye familia yake. Mimi nimemtizama huyu mwanamke, nimeona kuna shida ipo. Ndindi anasema, nikamwambia baba, shida ipi? Umeona nini kwa huyu mwanamke? Ndindi anasema baba yangu akaniambia hapana, nashindwa kuelezea, lakini nimekuelezea kwa upana, kifikra, kiufahamu, uweze kufahamu, yani kufika mbali. Yani ni mwanamke anayetaka mambo makubwa, anayetaka vitu vilivyo juu zaidi. Ni mwanamke anaonekana mbinafsi. Vitu vyote baba mvizungumza. Nikamwambia baba, mtu hujaishi naye umejuaje ni mbinafsi? Ndindi anasema tulibishana kweli na baba yangu, lakini katika yote baba alisema, mimi kwa sehemu siwezi kukuchagulia mwanamke, ila nimekupa tu angalizo, kama unampenda, kama mnapendana, Nimekuambia sasa ili ujue utaishi naye vipi, pengine kama ndiye mwanamke unayempenda zaidi. Unajua Ndindi, ukijua mtu, ukijua mapungufu ya mtu wako, kama uko radhi kuyabeba, basi umependa kubeba msalaba ambao lazima ujue namna ya kuubeba. Sina uwezo mimi wa kukwambia usimuoe, sina uwezo pia kukuchagulia, kwa sababu ukiniambia ni yupi sahihi nitashindwa kujua Ndindi. Sitaweza kukwambia ni mwanamke yupi sahihi, lakini kwa macho mimi nimetazama, mimi nimeona kwamba sio mtu sahihi zaidi. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi katika safari ya maisha yake. Ndindi anasema ni kweli mimi nimemsikiliza baba, lakini wazo la kubadilisha sikuliona, kwa sababu huyu ni mwanamke nampenda sana, tunapendana sana. Safari yangu ikaendelea, mimi nikiwa na huyu mwanamke tuliweka mipango mingi. Ndindi anasema huyu mwanamke tumekutana katika mazingira ya kazi, lakini hakuwa ni mtu anafanya kazi, yani kwa maana ni tuko level moja za kielimu, yani ni ofisini, kwamba yuko anafanya kazi kitengo kimoja na mimi. Huyu ni binti ambaye yeye yupo kwenye swala la usafi, ndio Ndindi anasema yuko kwenye usafi, lakini pia ndo dada anayetutengenezea sisi chai hapa ofisini, katika ofisi ambayo tunafanya kazi. Unajua hizi ofisi zetu. Kwa hiyo huyu analipwa kwa usafi pamoja na chai na tutengenezea hapa. Ndio Ndindi anasema moyo wangu umempenda sana na nikaona ni mwanamke ambaye napaswa kumheshimisha. Ndindi anasema siku moja tumekaa na mpenzi wangu, huyu mwanamke wangu ni mwanamke ambaye amenipa mipango na tayari nyumbani kwao mimi nafahamika, lakini neno kubwa nyumbani kwao wanalolizungumza ni sisi tuweze kufunga ndoa. Ndio Ndindi anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu mwanamke wangu, nilimpa na mapito ambayo mimi nimepita, nikamwambia wewe ni mwanamke wangu, ninaithamini sana shilingi 200. 200 yangu nikichanganya na 200 yako tunaweza tukapiga hatua. Vipi, unaonaje mpenzi? Ninasema mwanamke akaniambia kuna shida, nakupenda Ndindi, nakupenda kweli, nakupenda sana, na kila unachokizungumza mimi niko tayari kukusikia. Unasema nini? Unasemaje baba? Ndindi anasema nikisikia sentensi hii, yani mimi sijaingia kwenye ndoa, naitwa baba, wewe, nasikia furaha, moyo wangu unanipa mimi kutabasamu, nazidi kuona huyu ndiye sahihi. Ndindi anasema nikamwambia, kwa hiyo wewe, kitu ambacho mimi nataka nikifanye kwako ni hela ndogo sana unalipo hapa, naamini mimi ninachokipata ni kipato kizuri tu, mimi nataka nikupeleke shule. Ndio Ndindi anasema tupo hapa tunazungumza na huyu mwanamke, ni mwanamke ambaye ninampenda sana, tumeshare mengi, sasa ni wapenzi, tumefanya mengi na nimeona ni mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yangu. Ndindi anasema nikamweleza kiwango chako cha elimu. Mwanamke huyu akanieleza amepata alama nzuri, ndio ambazo yeye Ndindi anasema nilipomuuliza huyu mwanamke, ambazo anaweza akasonga mbele, lakini kipato, mazingira yanayotokea, mazingira ya shida, hakuweza kusonga mbele, hakuweza kusoma zaidi. Familia yake ni familia yenye matatizo mengi. Ameona aingie kwenye kazi kwanza kupambana na familia. Ndindi anasema nilimweleza Nikamwambia ina maana kwenye kusoma unaweza ukapambana. Ndindi anasema, akaniambia ndio. Nitafurahi sana, nitashukuru sana. Hata hapa nimefika ni kusomeshwa na watu. Watu tu waliotokea kuigusa familia yetu, nikaonekana mimi, nikasomeshwa. Ujapotokea wewe kunishika mkono, mpenzi wangu, baby, nitafurahi wewe, nitafurahi sana jamani. Nirudi shule tu. Ndindi anasema huyu mwanamke, nikamwambia kuna shida, basi itabidi tutafute chuo ili wewe uweze kwenda. Ndio. Ndindi anasema mimi tayari nikawa nimeweka mpango wangu kwenye kipato changu, kwenye kile ambacho nakipata, nahakikisha kabisa ninapambana kumsomesha huyu mwanamke aliyeziteka hisia zangu. Ya zamani yamepita, namshukuru Mungu amenikutanisha na mwanamke huyu ambaye anafanyika faraja sana kwangu. Ndindi anasema mipango ilifanyika na nilimwambia yeye mwenyewe pia atafute chuo ambacho anaweza kusoma hapo, aulize mipango na taratibu, alafu tutalipa ili yeye aanze masomo. Ndindi anasema sitakitaja jina chuo gani hiki kutokana na taratibu pia. Ndindi anasema lakini chuo kilipatikana na huyu mwanamke wangu haraka sana nililipa pesa ada kwa maana ya kuanza masomo. Ndindi anasema siku zikasonga, na katika chuo ambacho mwanamke wangu alikipata ni anatakiwa atoke ni kiko Dar es Salaam. Ndindi anasema ilikuwa ni siku ngumu sana. Unajua watu mkiwa ni wapenzi na vitu vingi mna share pamoja. Ndindi anasema mimi na huyu mwanamke wangu tuliagana vizuri kwa maana ya kwenda Dar es Salaam, safari imefika na hatimaye mpenzi wangu akasafiri. Lakini Ndindi anasema nakumbuka mambo ya msingi niliyomzungumza na mpenzi wangu. Nilimwambia kinachokupeleka Dar es Salaam ni masomo, lakini pia kingine ninakupenda zaidi, nakupenda kuliko kitu chochote. Ukasome, ukasome, tuje tuitengeneze familia iliyo bora zaidi. Kwa nini nakusomesha? Ninakusomesha kwa sababu wewe ni mwanamke wangu kabla ya kufunga ndoa. Nakusomesha uje kuwa mama wa watoto wangu. Kuna kusomesha tuje tuitengeneze familia iliyo bora. Nakusomesha kuna leo na kesho. Ijapochoka mimi, nitakapochoka, basi uendelee kuwa mama bora kwa watoto wetu hapo baadaye. Ndindi anasema mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia, Ndindi, nakupenda sana. Nimekutana na wanaume wengi, lakini mwanaume aliyenipa heshima katika mazingira ulionikuta nayo, na ukaona nina sababu mimi ya kusoma, ukaona nina sababu mbali na kwamba ukutaka kunitumia kama chombo cha starehe. Nimekuwa kwako na ukanipa heshima na kuahidi kupambana. Nitasoma kwa bidii, nitasoma sana hani, nitasoma bebi wangu. Ndindi anasema sentensi kama hizi huwa zinakupa nguvu, moyo. Yes. Ndindi anasema basi mpenzi wangu alisafiri na siku zikasonga, maisha yakazidi kuendelea. Kwa nyakati zote, mipango yote nimekuwa nikimshirikisha ndugu yangu Robert, lakini mipango mingine nimekuwa nikimwambia Robert usimwambie baba, kwa sababu baba anaonekana hampendi huyu mwanamke. Ndiyo. Ndindi anasema mara zote baba anaponiuliza maendeleo yenu, namwambia tu jambo, tunaendelea vizuri. Hatua vipi? Namwambia hatua ziko sambamba, ziko vizuri.
Kuna mambo ambayo anafanya. Tutakapomaliza basi tutaanza taratibu za ndoa, za harusi. Ndindi anasema baba akanieleza kitu. Ni mambo gani hayo yanayozuia ndoa? Nikamwambia anasoma, anapambana, anasoma kwanza. Ndindi anasema baba aliniambia kitu. Akaniambia ulinieleza familia inayotokea huyo ni familia duni sana. Ofisi yenu imeamua kumsomesha. Ndindi anasema swali hili limekaa kimtego sana. Nikamwambia baba, ni mimi napambana kwa kushirikiana na baadhi ya watu, sio mwenyewe. Ndindi anasema baba aliniambia kitu. Akaniambia kama ni wewe unapambana kwa kushirikiana na watu, basi nguvu kubwa waeke hao watu. Toa nafasi ndogo sana, kwa sababu bado si wa kwako. Ndindi anasema nilishtuka, nikamwambia baba unasema nini? Huyu ni mwanamke wangu. Nafanya haya kwa ajili ya malengo yetu na ananipenda, ninampenda. Hata nikiweka nguvu kubwa ya kumsomesha, kwani kuna nini kinapungukiwa wakati anakuja kuwa msaada kwenye familia yetu? Ndindi anasema naikumbuka sana sentensi ya babangu. Baba aliniambia kitu. Akaniambia Ndindi, mwanamke unayemsomesha ni mke wako uliyemoa. Mchumba hasomeshwi. Ndindi anasema namtizama baba. Nikamwambia unasema nini? Ni kwa nini baba? Ndindi anasema baba akaniambia kitu. Akaniambia mchumba hasomeshwi. Hasomeshwi. Najua unafanya nguvu zaidi uwezavyo ili umfurahishe, ili aridhike. Lakini hebu mridhishe mwanamke kadiri ya uwezo wako hapo ulipo. Usifanye zaidi. Huwezi ukamtosheleza, huwezi, Ndindi, huwezi. Huwezi. Kama anakupenda hata kidogo, ukifanya kwake hata kiona kikubwa. Hukuwa na haja ya kufanya uwezo ulio juu yako. Ndindi, uwezo wa kusomesha. Umerudi kazini juzi juzi, bado una mambo mengi ya kufanya. Unasomesha mtu sawa, sijui mfuko wako na shilingi ngapi, lakini naona ni vizuri ungemtafutia wadau, watu wa kumfadhili, kama ambavyo Rosie alivyoshikwa mkono. Mdogo wako Rosie amesoma kupitia watu wafadhili, akapata mwanaume wake akamuoa. Ina maana Rosie hakusomeshwa na huyo mwanaume. Umeona kitu nachokueleza Ndindi? Nikamwambia unaongea sawa baba, lakini tumetofautiana kupenda. Mimi nimempenda huyu sasa. Yaani nimchukue mchumba wangu, mwanamke wangu, nikakabidhi kwa wafadhili, wakimchukua, wakimbeba. Ndindi anasema baba akaniambia basi atakuwa sio wako kama wakimbeba, hakuwa wa kwako. Kila jambo lina wakati wake. Ndindi anasema sentensi hii babangu amenieleza. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Tunapoyasikia haya tunazidi kujifunza mengi kupitia maisha ya rafiki yetu, ya ndugu yetu anaitwa Ndindi. Ndindi anasema maisha kasonga. Penzi wangu, mwanamke wangu, wakati wa likizo basi anakuja huku Moshi, tuna join pamoja, tunafurahi pamoja na siku zinasonga kabisa kabisa. Ndindi anasema mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ndindi anasema alipofika mwaka wa tatu, Ndindi anasema Kuna vitu niliona kwa mwanamke wangu vimebadilika kabisa. Kuna mambo niliona hayaendi kama mwanzo. Ndindi anasema mawasiliano yalibadilika muda. Unajua saa 2 za asubuhi, labda umezoea saa 2 za asubuhi utampata mtu, utazungumza na mtu, au majira ya usiku kuna dakika ama kuna muda utaongea na mtu. Sisi tupo kwenye mahusiano na huyu ni mwanamke wangu. Kwa hiyo hata majira ya usiku wakati wa kuongea na simu ni majira ambayo tunaongea kwa muda mrefu sana, kwa sababu tuko mbali, lakini pia tuna kumisi. Kwa hiyo kuna muda kuna kumisiana, kwa hiyo tunaongea kwa muda mrefu kweli na simu, tukiendelea kuweka mipango yetu, tukiongea kuhusu maisha yetu. Lakini sio kila siku tunapiga story tu za mapenzi. Kuna wakati tunazungumza maendeleo pia, masomo yake vipi Dar es Salaam, kuhusu fursa pia tunaweza tukafanya nini. Ndindi anasema tumekuwa tukishare pamoja. Ndio Ndindi anasema lakini mambo yalibadilika, sivyo kama ilivyo kabisa. Mambo yalibadilika. Kwa mfano, majira ya usiku mara nyingi mwanamke wangu alikuwa ananiambia yuko busy sana, yuko busy. Nikamwambia kwa nini yuko busy? Anasema amepewa uongozi. Mimi sijui, lakini anasema yeye kapewa uongozi chuo. Kwa hiyo majira ya usiku anakuwa yuko busy na yupo katika hatua za mwanzo za uongozi, hajazoea, anachoka sana, kwa hiyo huwa analala. Ndindi anasema nilimwambia hongera kwa hatua ya uongozi, lakini mimi natamani unipe nafasi moja, unakuwa busy, lakini mimi ni mwanaume wako, nahitaji time, nahitaji nafasi, ndio itanisaidia mimi. Ndindi anasema huyu mwanamke kananiambia sawa, lakini kuna siku tukishazungumza haya, kesho yake yanarudi yale yale, bado unakosa nafasi. Oh, Ndindi anasema mabadiliko ni makubwa anayoyaona kabisa kabisa. Haya, anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Hii simulizi imekuwa ndefu kidogo, tunapotaka kukamilisha Ndindi bado ana mengi kutueleza. Natamani tukamilishe, lakini time yetu nayo ni ndogo kweli. Naomba kwa leo nikwame hapa rafiki, na kukumbusha tamasha kubwa sana sana, tamasha la Kijumbe Brand linalofanyika tarehe 9 na tarehe 10. Umejipangaje? Tuanzie hapo. Natamani sana kusikia sauti yako, umejipangaje? Na mimi nimejipanga vizuri kufika kwenye tamasha pale Rombo tarehe 9. Ni pale Mamsera, si mbali kabisa. Wewe popote pale unapotokea, unapopanda magari hapo, unapofika stendi, umepanda Noah, umepanda zile shuttle, basi waambie kushushia Mamsera. Ukitoka hapo Mamsera, hapo hapo Mamsera ndipo ukumbi wa Samaria unapopatikana. Ukishuka tu siku hiyo, kwa sababu ni siku yenye shughuli, utasikia tu mziki huko hapo, utasikia kelele za furaha zinapigwa hapo, wala si pa kupotea. Ukumbi wa Samaria, Samaria Hall uko hapo. Utafika hapo, kiingilio ni shilingi 5,000. Pengine unatamani kutoa siku hiyo kiingilio, siku ya tamasha, pia nakukaribisha, wala hakuna matata. Unaweza ukatoa siku hiyo, tiketi zitakuwepo pale mlangoni. Kwa hiyo njoo mapema, lakini wahi, kwa sababu tamasha letu linaanza saa 2, saa 3 za asubuhi mpaka jioni. Cha kufanya, wahi mapema. Kama hauna tiketi, basi wahi ili upate tiketi mlangoni mapema uweze kupata nafasi kabisa. Wahi mapema saa 1 kamili za asubuhi upate tiketi pale mlangoni kwa shilingi 5,000. Lakini kama unataka kuwahi kupata tiketi yako, viko vituo ambavyo tiketi zetu zinapatikana. Unatokea Rombo, unatokea wapi, basi tiketi ziko hapo hapo Mamsera, pia kwenye duka la vinywaji la Jeni Masawira. Ukifika hapo Rombo Mamsera, kuna duka la vinywaji hapo kwenye kontena kwa dada yetu Jeni Masawira, hapo kuna tiketi kwa shilingi 5,000. Lakini pia unaweza ukafika dukani kwa Mama Makundi pale Kensiu, Maida Kensiu, pale dukani kwa Mama Makundi. Ukifika hapo chukua tiketi yako kwa shilingi 5,000. Kama itoshi, Tarakea tiketi zinapatikana pale Kibo Liquid Store kwa Mama Alvin, ama unaweza kumuita Mwindi, tiketi Zinapatikana kwa shilingi.